Hujambo mtazamaji popote ulipo, natumai siku yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Ni kuarifu na taarifa tunazokuwa ama tulizokuwa tukizifuatilia, lakini kabla ya taarifa kamili tupate vidokezo. Kaunti ya Kakamega pamoja na polisi wametumia nguvu kufunga masoko yote ya wazi ili kudhibiti msambao wa korona. Watoto walio kati ya miezi 9 na miaka 5 katika kaunti 22 kupokea chanjo ya ukambi na rubela kuanzia Jumamosi ijayo ya tarehe 26.
Avoid Uhuru Highway, they avoid Thika Road, the main route for this event.
Na madereva washauriwa kuepuka barabara ya Thika na ile ya Uhuru wakati wa uzinduzi wa mashindano ya Safari Rally hapo kesho. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, maafisa wa kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wametumia nguvu kufunga soko zote za wazi kulingana na sheria mpya ya Wizara ya Afya katika kaunti zote 13 zinazozunguka Ziwa Victoria ambazo zimekuwa zikishuhudia visa vingi zaidi vya maambukizi ya korona. Kwa upande wao, wafanyi biashara wameshikilia hawatofunga biashara zao kwa kuwa hawana namna nyingine ya kujitafutia riziki. Sheria hii inafaa kutekelezwa kwa siku 30 zijazo. Kakamega ni mojawapo ya kaunti 13 zilizoorodheshwa kuwa hatari zaidi na zenye msambao mkubwa ama kusambaa sana kwa virusi vya korona katika ukanda wa Nyanza, Magharibi na baadhi ya kaunti za Bonde la Ufa.
Leo imekuwa siku ya kwanza kwa serikali ya kaunti ya Kakamega pamoja na maafisa wa polisi kuanza kuwatimua wafanyabiashara katika masoko yote wazi katika mji wa Kakamega, wakisema hii ni sheria iliyowekwa kutokana na kuzuka au kusambaa kwa virusi vya korona ambavyo vimeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Kwa hivyo wanatumia nguvu kuweza kuhakikisha kwamba mfanyabiashara yoyote ambaye alikuwa amefungua biashara yake anasitisha shughuli, na hii ni sheria ambayo itakuwa inaendelea kwa siku 30 kulingana na ile ilani iliyotolewa na Wizara ya Afya katika siku za hivi majuzi ili kuweza kuzuia msambao wa virusi vya korona. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wameweza kulazimishwa kufungasha virago vyao na hiki ndicho walichokuwa nacho cha kusema.
Tunafunga sababu ya corona. Corona imezidi Kakamega, hata ukisikia vile watu wanakufa, ndio sababu tunafunga mara moja kutokana, yani tunafuata law ya serikali. Afadhali kidogo tupunguze corona ili tupate kuishi.
Na nimesikia amri kwamba watu wote wanafurushwa soko, na hata sijui sasa kule nyumbani nitakula nini, lakini waja tufuate amri na tutatulia kidogo tafadhali. Lakini serikali pia mjue kwamba watoto wanahitaji kula na wanahitaji kusoma.
Tumesikia uchungu sana sisi wafanyibiashara. Sisi ni wafanyibiashara, sisi ni wazazi. Watoto wetu wameamkia shuleni mapema sana. Mtoto wa nursery ako hapa Kakamega Primary, mwingine ako hapa Bondeni na yuko ndani ya soko. Tear gas ndio zinalia. Hao watoto watatembea namna gani? Kwa nini gavana anatufanyia hivi? Afunge shule tujue ni kubaya, tukae na watoto kwa manyumba, tusikuje sokoni. Hatuwezi toroka watoto wetu tao, tunaenda kwa manyumba. Tunaenda kufa na watoto wetu hata kama ni nini. Tear gas kuja, watoto kutoka shule ndio tuende wote. La sivyo pikipiki zinaenda, nani atabeba watoto? Hoteli zinafungwa, watakula wapi lunch?
Hii ndio njia pekee ya wao kuweza kupata mkate wao wa kila siku, lakini jinsi inavyoonekana itawabidi kusalimu amri na kuweza kufungasha virago vyao hadi ilani hii ya siku 30 itakapokamilika, na huenda maambukizi ya virusi vya korona katika maeneo ya magharibi hususan katika kaunti 13 ambazo ziliweza kupewa ile ilani ya kuweza kufunga masoko. Kando na hayo, kutokuwa watu kutoka nje kuanzia saa 1 hadi saa 10, labda huenda baada ya siku 30 basi idadi ya maambukizi itaweza kupungua, na ikiweza kupungua, labda ilani hii itaweza kuondolewa na wafanyabiashara kuendelea na shughuli zao.
Asante sana Willy Lusige na taarifa hiyo ambayo ulitutumia kutoka kaunti ya Kakamega. Kwingineko, shule ya sekondari ya wasichana ya Gakumene iliyoko katika kaunti ya Meru imefungwa kwa muda baada ya wanafunzi wa shule hiyo kugoma mapema hii leo alfajiri. Bado haijajulikana sababu kuu ya mgomo huo, kwani juhudi za kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo Lucy Nina Karimi hazijafua dafu. Mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda amezuru shule hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wote kutoka shule hii ya upili ya wasichana ya Gikumene hapa katika kaunti ya Meru sasa wameweza kulazimika kuelekea makwao baada ya shule hii kufungwa baada ya wao kuweza kushiriki mgomo kuanzia mwendo wa alfajiri kama saa 11 asubuhi, na tulipofika hapa mwendo wa saa 3 kulikuwa na wale ambao ni maafisa wa usalama hapa na pia wale ambao ni walinzi wa shule hii ambao walituzuia kuweza kuingia ndani, lakini tuliweza kutumia mbinu kadhaa kuweza kuchungulia ndani na tukaweza kuthibitisha kwamba hakuna yeyote aliye ndani ila tu walimu, maafisa wa usalama wachache na wale ambao ni walinzi, na hivyo pia tumeweza kuthibitisha kwamba hakuna uharibifu wowote ambao umeweza kusababisha na wanafunzi hapa baada ya kushiriki mgomo. Lakini kile kiini cha wao kuweza kushiriki mgomo huu bado hakijabainika, kwa sababu yule ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii amekuwa katika msururu wa mikutano na wale maafisa wa usalama na pia ule pengine board of management hapa ambao ni wale wasimamizi wa shule hii, na kwa hivyo hajaweza kuzungumza nasi katu kuanzia asubuhi. Hajaweza kuwa yule ambaye anashirikiana nasi kuweza kutueleza pengine kiini cha wanafunzi kuweza kushiriki mgomo huu wakati ambapo muhula huu wa tatu unaelekea ukingoni tu, kwa sababu wanasalia na kama majuma mawili ama matatu hivi kuweza kukamilisha muhula huu wa tatu. Na ukitazama kwamba ile kalenda ya masomo iliweza kuweza kubadilika kutokana na ule pengine vile virusi vya corona, na hivyo watakuwa pengine kalenda ile itakuwa pengine ikiharibika hata zaidi na pengine kuweza kuharibu pengine ile ratiba ya mitihani ya mwisho wa mwaka. Lakini tutakuwa tukisubiri pengine kuona iwapo yule ambaye ni mwalimu mkuu atakuwa akitueleza pengine kiini cha mgomo huu na iwapo pengine wameweza kukubaliana na wale ambao ni wasimamizi wa shule hii, yani board of management, kwa sababu wamekuwa katika msururu wa mikutano siku nzima, waweze kutueleza iwapo wameweza kuafikiana, watakuwa pengine wakifungua shule na kuweza kuwaita wanafunzi warejelee masomo yao lini, tarehe ngapi, ndipo ambapo tutakuwa tukiwaeleza watazamaji wetu.
Naam, ndiye huyo mwanahabari mwenzangu hapo akituarifu na kinachojiri kutoka katika shule hiyo iliyoko katika kaunti ya Meru. Hayo ni yale ambayo yaliweza kujiri mapema alfajiri ya leo. Kwingineko, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Umoja Mataifa la UNICEF pamoja na mashirika mengine wamezindua kampeni ya siku 10 ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi na rubela kuanzia Jumamosi ya tarehe 26 mwezi huu wa Juni katika kaunti 22. Kampeni hii, mtazamaji, ni ya dharura na inawadia baada ya mkurupuko wa ukambi kutokea katika kaunti ya West Pokot mapema mwezi huu. Kaunti zilizotajwa kuwa kwenye hatari ya maambukizi haya ni kaunti ya West Pokot, kaunti ya Tana River, Busia, Elgeyo Marakwet na kaunti ya Turkana. Kulingana na katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, chanjo hiyo ambayo itatolewa kwa watoto walio na umri wa kati ya miezi 9 na miaka 5 ni salama na itatolewa bila malipo.
A risk assessment was conducted in the country with the support of WHO, and 22 counties were identified as being very high risk for measles outbreaks. This includes Kilifi, Mandera, Wajir, Garissa, Baringo, West Pokot, Turkana, Tana River, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Busia, Homa Bay, Migori, Kisii, Kajiado, Nairobi, Bomet, Bungoma, Kakamega, Narok, and Vihiga.
I want to assure the public that the vaccine that will be used in this campaign is the same vaccine that we use in the routine immunization program. It is safe, and of course it has gone through a very stringent regulatory approval process, and we can only assure you of its total safety.
All the other antigens are going to be offered in the health facilities. We call them the fixed health facilities. And measles rubella campaign can be accessed in all those facilities as long as it gives routine immunization. So this can be private, public, faith-based. Number two, we are going to create temporary sites.
Kwingineko, kamanda wa trafiki eneo la Nairobi Joshua Omukata ametoa ratiba ya jinsi hali itakavyokuwa wakati wa uzinduzi wa mashindano ya Safari Rally yatakayong'oa nanga hapo kesho. Omukata ameongezea kusema kwamba wakazi wanaotumia barabara ya Thika na ile ya Uhuru waepukane nazo kuanzia saa 2 hadi saa 6 ili kuepuka msongamano.
From Safari Park, the vehicles tomorrow very early in the morning at around 6 will be proceeding to Kasarani Stadium. And at around 8, they will be proceeding to KICC through Thika Road to KICC, where the ceremonial flag-off is going to take place.
Some roads are going to be disrupted. That's the flow along some roads are going to be disrupted. And it is for this reason that I urge the public to bear with us, that we are going to disrupt some roads to have safe way for these rally cars. And it's better that they avoid Uhuru Highway, they avoid Thika Road, the main route for this event. And indeed, we actually wish each and everybody a safe day, as we shall all be there to watch over this event.
Kwingineko, wakazi katika eneo la Airstrip Teso ya Kusini, kaunti ya Busia, wakiwemo kina mama wajawazito na walio na watoto wachanga, walifanya maandamano ya amani wakilalamikia kutopewa neti za kuzuia mbu na serikali ya kaunti ya Busia. Wakazi hao wanasema wamekuwa wakisubiri kwa siku tatu kupokea neti hizo bila mafanikio. Wenyeji hao sasa wanasema ama wamesema walijiandikisha kupata neti hizo siku ya Jumamosi baada ya gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong kuzindua zoezi la kusambaza neti na kuzuia ama ili kuzuia mbu mashinani kwa usaidizi wa maafisa wa afya nyanjani ili kupunguza idadi ya maambukizi ya malaria.
Jamani, Ojaamong ako wapi? Atuone wamama wajawazito jinsi tunavyohangaika.
Tumengoja neti, tumeambiwa tuende, wakasanya vitambulisho zetu, wakatuambia leo asubuhi tutakuwa tunapatiwa neti. Tumefika tunaambiwa neti hakuna na vitambulisho zetu pia bado wako nazo.
Tuna hofu kwamba tukiomba turudishie vipande na tujapokea nets, na ndani ya sajili ya vitabu inasemekana wamecross majina yetu.
Leo tunaambiwa na maliguru wengine hapa, sijui ID sijui zimeenda wapi, sijui tuende kwa nyumba tufanye nini, tutapigiwa simu, tutafanyiwa nini? Sasa tunashindwa ID zetu zimeenda kufanya biashara gani? Tunachotaka ni Ojaamong, mgavana wa Busia, na mdogo wake atusaidie hii mambo, kwa sababu tuko kwa giza kama wamama.
Na wazee katika kaunti ya Isiolo wameikosoa wizara ya usalama kutokana na kile ambacho wamedai kama kukosa usawa katika kugawa bunduki kwa polisi wa akiba miongoni mwa jamii za wafugaji katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika kijiji cha Mado pale ambako walipotembelea familia za waathiriwa wa shambulizi la siku ya Jumapili, wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la Waborana Abdullahi Haji pamoja na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Sakuye Hassan Galma wametaja ongezeko la visa vya mashambulizi dhidi ya wafugaji katika kaunti ya Isiolo ni kutokana na silaha kutosambazwa kwa usawa kwa polisi wa akiba.
Serikali anaonea sisi. Kwa nini anachukua bunduki ya serikali pia yetu sisi nasalimisha kwa serikali? Tunabaki mkono tupu, tunauawa kama swara. Hii si haki. Tunauliza serikali kwa unyenyekevu, turudishiwe bunduki ya Home Guard, tujilinde kama wananchi wa Kenya.
Mara kwa mara sisi tumesalisha bunduki yetu kwa serikali pamoja na bunduki ya KPR. Sisi kama raia mwema tunakubali amri ya serikali, tunarudisha bunduki. Leo sisi ndio tuko katika taabu. Wale watu walioachiwa bunduki, hiyo bunduki yao inabaki ya kutumia kumaliza sisi.
Na serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na kitengo cha kukabiliana na ugaidi imeandaa warsha ya vijana katika eneo la Changamwe ili kutoa mafunzo dhidi ya ugaidi. Mwanahabari Tobias Chanji amefanya mazungumzo na wahusika.
Hii ni moja ya kitovu ambayo kilikuwa na vijana wengi ambao walihamasishwa kuelekea katika viwanja vya vita Somalia na hata all the way mpaka Syria. Kwa hivyo tuko hapa kwa minajili ya kuweza kuelezea experiences zetu na kumtahadharisha kijana juu ya malengo, juu ya mvuto wa wale operators wa itikadi kali.
Labda katika uhamasisho huu labda mnazungumzia swala la ajira, sababu wengi wamekuwa wakisingizia ukosefu wa ajira kama ndio kisingizio labda la kujiunga na masuala ya ugaidi.
Swala la ajira ni mojawapo, lakini kama unavyoelewa nchi yetu hii sasa takriban miaka 56 Tangu tupate uhuru, swala la ajira halijakuwa geni na sisi, na vile vile swala la ajira limekuwa tangu awali, tangu mwanzo tulivyokuwa nchi yetu inapokuwa mpaka mahali tumefika. Na mbeleni huko kabla miaka 20 iliyopita hatukuwa na changamoto kubwa ya ugaidi. Kwa hivyo hatuwezi moja kwa moja kushindikiza kuwa swala la ajira ni mojawapo wa kizingiti kikubwa ama msukumo mkubwa katika swala la ugaidi. Pia vile vile dunia yote kwa sasa, hata zile nchi ambazo ziko na uwezo mkubwa, unakuta swala la ajira bado linawazunguka. Kwa hivyo hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini jambo ambalo sisi kutokamana na experience yetu na uzoefu wetu wa kutangamana na hawa magaidi kivita, kuna wengi ambao tumeweza kuwashika, kuna wengi ambao wamesarenda kwetu, na tumeweza kugundua suala la dini, msukumo wa ideological narratives ndio ambayo imeweza kuwapeleka vijana wengi. Wamekuwa wakipenda dini zao na kukosa kufahamu, kwa sababu unapochukua dini kiurahisi na unapochukua dini kiholela, ndipo pale unapoweza kupatwa na ule msukumo wa kiimani.
Tumeona matunda yake sana. Hapo awali kulikuwa na visa vya ugaidi vingi sana katika kaunti yetu, lakini sasa inapunguka, lakini tunaendelea, hata tunatumia alternative intelligence methods kuangalia the whole ecosystem ya cultural, emotional and psychological issues ya jamii, kuiangalia, kuimonitor kwa kina sana ili tuweze kuzuia swala hili la ugaidi kabisa.
Labda kuna idadi kamili ya vijana ambao wameathirika?
Kwa sasa tuna target leaders, tuna target youth leaders ambao wako na vikundi vyao na women leaders, na hii ni kuwawezesha tukiwasomesha pia wao wataendeleza masomo haya na ujumbe huu katika vikundi vyao na katika jamii kule chini kabisa. Mara hii tunaangalia vijana 1,200 viongozi kutoka katika sub-county, katika sub-county zetu zote, na tumeendelea, tumefanya Kisauni, tumefanya Nyali, leo tuko Changamwe, tutafanya Jomvu na pia Likoni. Tuna target pia wale walimu wa dini, especially wale walimu wa madrasa na pia wanafunzi wao, ili kuweza pia kuhamasisha. Na tunashukuru sana sababu tumetap in kwa the expertise ya Kenya Defence Forces, sababu wamekuwa wakipambana na masuala haya kwa muda na wanatusaidia sana ili kuweza kupeana hali halisi katika vijana wetu kuhusiana na zile ideologies ambao wamefundishwa. Tunapeana alternative narratives waweze kuelewa, na hii itasaidia sana kupunguza masuala ya itikadi kali na ugaidi katika kaunti yetu ya Mombasa.
Naam, tukitoka kaunti ya Mombasa tuelekee Embu ambako kamati ya usalama katika kaunti hiyo ikiongozwa na Kamishna Abdullahi Galgalo bila shaka imesisitiza itaendelea kuhamasisha wananchi kuzingatia sheria zinazowekwa za kudhibiti maambukizi ya korona. Zaidi ya watu 2,000 katika kaunti ya Embu walikamatwa na kufikishwa kortini baada ya kukaidi sheria za COVID. Mwege William amezungumza na Kamishna Abdullahi kutoka kaunti ya Embu.
Na huku taifa likiwa limepokea awamu ya pili ya chanjo ya korona, serikali tumeona ya kwamba imeanzisha ile kuelimisha wananchi ili kuzingatia zile sheria zilizowekwa ili kudhibiti maradhi ya korona. Na huku Embu tunaungana naye mshirikishi wa eneo hili atueleze tu ni wapi wamefika katika kukabiliana na janga hili la korona. Asante kwa muda wako Bwana Abdullahi Galgalo, labda tu unaweza tueleza kufikia sasa Embu tuko wapi katika kuvita dhidi ya korona?
Kwanza kabisa William, ningependa kushukuru wewe na wenzako waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ili kueneza habari zile ambazo tunatoa kwa wananchi kuhusiana na ugonjwa huu wa corona.
Nataka kuwashukuru kwa sababu mara nyingi tukitoa habari zetu zinawafikia wananchi kupitia nyinyi, na lazima niseme asante kwenu KTN na wenzako wote ambao mnashirikiana kutupeperushia habari zetu. Jambo la pili, nataka kuwashukuru wananchi wa Embu kwa sababu wameshirikiana na sisi, bila wao sisi hatuwezi kufaulu, na tumeweka mikakati kadha wa kadha katika kaunti yetu, ndio sababu hatujapata lockdown, na ningelipenda waendelee na waomba waendelee namna hiyo ili tuweze kuhakikisha kuwa corona isienee katika kaunti yetu ya Embu na nchi nzima kwa jumla. Mfano ya kazi ambayo tumefanya, na ningependa kushukuru wenzangu wa usalama, polisi, AP, maafisa wa prison na kila mtu ambaye amehusika, DO wangu, DCs wangu na machief na assistant chiefs wote, wazee wa nyumba kumi, wale waliohusika kutusaidia ili kuhakikisha kuwa watu wamezingatia amri ambazo tumepewa na Wizara ya Afya. Mfano tu, kama nilivyosema, Roma haikujengwa na siku moja. Kuna wengine ambao wamevunja sheria hizi na tumechukua hatua. Kwa mfano, kuanzia mwezi Machi mpaka leo tumeshika watu 2311. Haja yetu si kushika watu, lakini ni kuelimisha. Lakini kuna wale ambao hawasikii. So tumeshika watu 2311 na wamepelekwa kotini. Na nashukuru maafisa wa kotini wamefanya kazi yao vile ambavyo inatakikana. Jambo la pili, kuna baa zile ambazo zimevunja sheria kama kutoka wakati huo mpaka leo baa 43 katika Embu. Watu wameshikwa na wakapelekwa kotini na koti ikafanya kazi yake. Kuna hizi bodaboda ambazo kidogo wale waendeshaji ambao wanatukosea, karibu 24 tumeshika na tumepeleka wao kotini, na of course zile pombe za kienyeji ambazo mara nyingine watu wetu hujiingiza, so tumeshika watu na tumemwaga hiyo pombe ama tumepeleka kotini na wakachajiwa.
Na pia unaweza taja tu kuhusiana na swala la uptake ya COVID-19 vaccine, chanjo ya COVID-19.
Aha, chanjo ya COVID-19 ninashukuru kwa sababu maafisa wengi wa usalama ambao wale tunaita frontline workers, wa maafisa wa matibabu na wale ambao ni elderly wengi wamechukua. I mean, phase ya kwanza ilienda vizuri sana. Na washukuru wale maafisa wa afya ambao wanatekeleza hii kazi, wameitekeleza kwa uadilifu sana. Na hivi sasa kama ulivyotaja hapo mbeleni ya kuwa tumepata awamu ya pili ya consignment ya COVID-19 vaccines. Bila shaka ikija tutafanya vile tumefanya na itakuwa ni furaha kwetu kwa kila mtu aweze kupata. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Kama ulivyosema, majirani wetu ni kama sisi, huwa tunashirikiana kufanya kazi ili tuhakikishe kuwa hizi corona isienee katika maeneo yetu. Wao na sisi tunashirikiana na tunaendelea vizuri.
Asante, asante kwa muda wako. Na huyo ni Abdullahi Galgalo, County Commissioner hapa katika kaunti ya Embu, akitueleza tu mikakati iliyopo ili kupambana na vita dhidi ya COVID-19, maambukizi ya COVID-19. Na hayo tu kutoka kwangu Moige William, kwako studio.
Asante sana. Tutoke Embu tuelekee kaunti ya Marsabit ambako wananchi wamehimizwa kuhakikisha wanafuatilia jinsi fedha za umma zilizotengewa miradi kadhaa kwenye kaunti zao zinatumika inavyofaa. Kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Solomon Gubo, hii ndiyo njia pekee ambayo itakayohakikisha miradi ya maendeleo kwenye maeneo ya wadi inatekelezwa kwa kiwango kinachofaa, la sivyo wanakandarasi wenye ubinafsi pamoja na watu wenye ushawishi watajinufaisha wenyewe.
Yule ambaye ni MCA lazima afuatilie ajue kwa nini zile pesa ambazo zimetengwa hazitumiki kufanya kazi inavyostahili. Kama hatutafanya hivi sisi wote tusipokuwa macho, then watu wengine watachukua nafasi hii na kupora na kuwe na uzembe, kuwe na ubadhirifu wa mali na kadhalika. Wale wanaenda public participation ni wale wanataka contract. Nyinyi wengine wananchi mkiitwa unasema hii iko nini, lakini kama kuna kwa mambo mengine mtakuja, lakini hii ingine ya kwenda tu kukaa na kusikia, jameni, ni mali yetu. Mali ambayo imetengewa for Ngurnet Core Ward ni ya watu wa Core. Kwa hivyo watu wakiitwa kujua miradi ya maendeleo wakuje wote kwa wingi na wakubaliane ili kuwe na quality work.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko kidogo tu, lakini nitarejea na taarifa zaidi katika sehemu yetu ya pili. Endelea kuwa nasi.